Kwenye DADAZ ni Jumatatu, tunaita Professional Monday hapa, lakini DADAZ kama kawa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Boke. I hope kwamba weekend yako ilikuwa nzuri na holiday spirit tayari imeshakukamata kwa sababu leo tarehe 23, Christmas kesho kutwa tu. Unafanya nini ndugu yangu? Uko wapi yani? Yani plan zako za Christmas zikoje? Au ndo tusikuulize? Ndo wale wenzangu na mimi, yes.
Mambo hatutaki mambo mengi.
Yes. Lakini I hope kwamba Christmas hii au kipindi hiki cha sikukuu uko na familia, una spend na familia na vitu vinaenda vizuri. Unajua tunaenda mwisho wa mwaka ya. Kabla hata hatujafika hiyo siku ya Christmas, tumeanza wiki hii ya holiday kabisa. Kuna wengine ambao hawapo kazini tayari wameshachukua holiday zao. Kuna ambao yani tayari walianza holiday spirit yani wiki mbili zilizopita. Lakini happy holidays. Karibu sana kwenye DADAZ. Niko na Najma na niko na Mai. Guys, vipi weekend imeenda vizuri?
Imeenda vizuri na tumerudi mezani hapa.
Mungu ni mwema.
Hivi ndugu yangu, unajua barabarani nimepita hamna magari. Niko peke yangu.
Hivi kwa nini? Na mimi nimeona hiyo hali.
Yaani watu wameshaondoka.
Watu washaondoka. Wachaga wameenda kwao.
Watu wameenda mikoani.
Yaani watu washaondoka, watu washaanza holidays eh?
Wachaga wameenda kwao.
Wachaga wameenda kwao. Kwa hiyo kuniambia Dar es Salaam wengi ni Wachaga.
Kukiwaga hamna, kukifika mwezi wa 12 Wachaga si wanaenda kuhesabiwa.
Wanaondoka. Kwa hiyo yani hali ya hewa inabadilika.
Kwa hiyo nani Dar es Salaam kuna kwa hamna.
Foleni inapungua.
Du.
Hamna, Wachaga wameenda kwao. Yeah, hiyo uwaga watu wanaongea hivyo, lakini
Yeah.
Ikabidi Wachaga wabaki huko huko maana jiji limenoga.
of course you know
Limenoga, watulie tu huko jamani, hamna foleni yani vitu
hamna foleni. Alafu leo kulikuwa na mvua asubuhi. I thought kwamba kungekuwa na foleni, lakini hakukuwa na foleni hata sehemu moja.
Kweupe, mimi nimepita kweupe kabisa.
Yaani kweupe kabisa kabisa kabisa.
Kwa mbali anaonekana anatokea karibu.
Hey.
I see.
Yani hamna kabisa foleni. Lakini tunaanza na soga ya kwanza. Soft Plus na Coca-Cola kama kawa zinatupa nguvu nyingi sana kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa kwenye DADAZ. Ni wadhamini wakuu wa DADAZ ya EastAfricaTV. Soft Plus ni pedi ambayo kila dada anatakiwa atumie. I hope by now tunatumia kwa sababu tumeshaelewana, si ndio? Kila siku tunawaambia tutumie Soft Plus. Lakini mimi nataka niongee pia na wafanyabiashara ambao nawaonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza hela kwa kuuza tu Soft Plus. Kama wewe unataka kuwa wakala wa Soft Plus mkoa wowote hapa Tanzania au sehemu yoyote hapa Dar es Salaam, au kama una sehemu yako, una kiduka, una nini, una supermarket, una chochote, unataka kuwa wakala wa Soft Plus, unataka kuuza Soft Plus hapo dukani kwako, piga simu namba 0625500700 au 0743200500. Okay. Trending topic yetu ya kwanza weekend hii, I think ilikuwa Jumaa kama sina uhakika, lakini ni weekend hii, mwanamuziki na mjasiriamali Shilole alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday, happy belated birthday kwako. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kimetrend, wasanii wengi walikuwepo pale, ambao walikwenda kusherehekea naye pale Shishi Food Kinondoni. Ila sasa nasikia inasemekana, kwa sababu hii video ambayo ilikuwa ina trend ilikuwa inamuonyesha kwamba anamlisha keki mume wake, lakini kanuna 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 kanuna, yani hata kumwangalia hamuangalii.
Facial expression kabisa zinaonyesha.
Sasa MC alikuwa ni Baba Levo, na Baba Levo alisema kwamba sababu ya yeye kununa kwamba mume wake Uchebe alikuwa amechelewa sana kufika pale, wamemsubiria sana.
Ah.
Ehe, amechelewa ndio maana nini akanuna, yani ndio maana amenuna, yani unamwona amenuna hata kumwangalia, yani kanuna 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 kanuna. Najua leo ni Professional Monday, lakini hii ndio ilikuwa ina trend, yani hadi watu wali screenshot picha, ile ilikuwa video, lakini wali screenshot
Ule mnuno.
Ule
picha ya mnuno ya mdomo kabisa kanuna. Ni sahihi sasa kumnunia mwenza wako mbele za watu hata kama amekosea?
kiukweli, unajua ndio maana watu wanasema kwamba kukawepo na nyumba, kukawepo na bati na madirisha pia na milango. Ina maana hata kama mtu kakukwaza, mtaenda kuzungumzia nyumbani. Pale watu wengi wanaona Unapoonyesha kile kitendo labda cha kumdharau mwenzako, wengine hawajui kama amechelewa ndio maana imekuwa hivyo. Labda mtu anaweza kufikiria huko alikotoka labda na magomvi yao. Kwa hata kama mpenzi wako kakukera, subiri mrudi nyumbani. Unajua baby, mimi sijapenda 1 2 3. Ila pale ni sehemu ya furaha, siku yako ya kuzaliwa lazima uonyeshe ile happy. Yaani mtu asijue kwamba kuna kitu kimekukwaza, unajua Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shishi alikosea kiukweli. Hakutakiwa kumuonyesha tena mbele za watu.
Ujue ile kila mtu ameona na mtandaoni inasambaa kama hivyo, kamdhalilisha.
Yeah. Yeah. Alafu pia upande mwingine unajua ni bora wangekuwa labda ni mtu tu na mtu, yani maybe wana date tu ama ni yani wanazunguka zunguka, lakini wale ni mtu na mume wake, na hata the Bible says ndoa iheshimiwe na watu wote, iheshimiwe na kila mtu.
Lakini mke na mume kabisa.
That means ina heshima inaanza nyie kwenu. Sawa? Yani inaweza kachukuliwa tu, ah bwana si wana tushazoea, ah, lakini tuongee tu serious, yule ni mume wake wa ndoa.
Kuna siku nilimwona Shishi akijaribu kama kupambana na watu waliomdharau mume wake. Hataki kwamba mume wake adharaulike, lakini yeye mwenyewe kamdhalilisha mumewe.
Mlimani City pale.
Ina maana hakuna tena mtu atakayetoka huko aje amheshimu mumewe ikiwa yeye mwanamke amheshimu mumewe. Nani atamheshimu sasa?
Kwa hiyo kuna namna, kuna vitu vingine unajua, yani mimi kwanza nilipokuwa naona nilikuwa nahisi labda anamtania kiukweli, mpaka mimi sababu unaosema ndo nimeisikia hapa mbele yako. Mimi kuna maana kuna keki pale.
Analishwa keki kwa mdomo, anakata kadogo tu afu anaacha
Alikuwa amechelewa sana.
Sasa nilikuwa sielewi kwani Shishi kwani wamegombana huko ndani ama kuna nini? Uchebe mwenyewe anacheka, hana hata habari. Hapo sasa anazidi kucheka, Shishi ndo anazidi
kununa. Lakini kuchelewa sio sababu. Uzuri kafika eneo la tukio. Je, asingetokea
Yaani
Ehe.
kabisa?
jamani, sikiliza mwezi sisi wanawake tuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea moods zetu wakati mwingine zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo huwezi kujua pale Shishi labda alikuwa yuko kwenye nyakati fulani hivi ambayo inakufanya mood yani haieleweki, na mtu akikuudhi ndo vinazidi zaidi, labda akashindwa kujicontrol. Kwa sababu wakati mwingine ushai kujikuta kwamba labda wewe umekaa tu yani hata hujielewi, unaweza unahisi kulialia tu nini, alafu mtu yani
Hasira hasira.
Inatokea.
hasira hasira, sisi wenyewe tunajua hizo
Inatokea.
Hizo moods zinatokaga wapi?
zikifika moods zinatoka wapi, zina inakuwaje, na kwa sometimes mtu unasahau hivi ni nakaribia au nini, yani unajua kwa sababu haujielewi, yani una mahasira mahasira, unagombana, unapiga
Yeah, true.
Na pengine usijue hasira za nini.
makelele, ehe, hata hujui, hata uelewi yani. So probably alikuwa kwenye mood hiyo, alafu mtu mme wake, alafu birthday party ya mke wake yani amechelewa, yani according to MC anasema kwamba tumekusubiri sana sana sana, unajua. Kwa hiyo mtu hasira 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 unashindwa kuzifanyaje, kuzicontrol, ndio hivyo pale mbele za watu.
Control.
Hivi hujawahi kuwa mbele kama binadamu, yani mtu amekuudhi ukagombana naye mbele za watu afu baadaye unakuja kujilaumu hivi, kwa nini
Kujilaumu, kwa nini nilifanya vile?
Kwa nini nilimfanyia vile?
nilifanya vile? Unaona? Yani ni pale tu kwa muda ule, kwa sababu hasira zimekutawala mimi nadhani alitawaliwa tu na
Yeah.
Na hasira.
hasira akashindwa kujicontrol at that moment, akashindwa kufikiria okay, tuko mbele za watu na nini, na hapa kuna waandishi wa habari, kuna simu, kuna nini, kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kutrend, labda tu kwa pale tu alikuwa na hasira vile, kwa sababu baadaye niliona waliposti video washapatana, wana
Sasa watu hapo watakuwa wameenda wamekuuza huko, wakati yule mtu na mume wake wameenda kupatana huko.
Imeshaisha. Ndio kabisa, ndio
washapatana huko, wana malove kama yote, wameposti wame nini. Kwa hiyo I think kwamba mara nyingi tunakuwaga na hasira za nani, hatufikirii upesi kwamba hii inaweza ikapelekea nini mbeleni.
hasira hasara.
Me I give you an example. Kuna watu ambao wanagombanaga barabarani sana. Unajua, kwa sababu tu ile mkipishana barabarani, yani that zile ni hasira za pale kwa pale, inaweza ikapelekea mkawa yani mkafikishana mbali kwa sababu ya
Yeah.
Mbali kweli.
ujinga tu na hasira za pale pale. So mimi huwaga najaribu kujicontrol, mimi sikugombani na mtu barabarani hata siku moja. Yani mimi najifanyaga mjinga tu siku zote.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza kazima gari, yani upiti na mimi sipiti. Yani wewe, yani mnakomoana, mnachelewa
Ilishawahi kunitokea
Hivi kuna watu wana visa.
huko mnakwenda, mnafanya nini?
mimi hiyo.
Yani watu wako hivyo.
Ni watu ndo walivyo, yani si.
Pisha mimi sipishi.
Mimi nakumbuka mtu barabarani mpaka alikuja yani ananigongea kwenye kioo. Yani anataka tu ugomvi tugombane. Kwa sababu tu yani nimemchomekea, sijui alikuwa anakuja mimi nikaingia. Yani kwanza anaenda mbele ananiblock. Yani imradi tu afu kaenda mbele kaniblock, afu kashuka kwenye gari kaja kanigongea. Sasa mimi sitaki ugomvi, hata simwangalii. Nikarudisha gari nyuma, kaniblock mbele.
Ukamkwepa.
Nikamkwepa, nikaenda kaenda tena mbele kaniblock tena. Yani anataka, yani haijalishi,
Alijaisha yani.
Huyo alikuwa na kesi yake.
anataka tugombane. Kwa nini nimeingia?
Yaani kwamba boki anataka labda ile, ah okay basi fine, I'm sorry basi ngoja tuendelee.
Kwa nini nimeingia?
Kuna watu wanapenda ugomvi.
Sasa mimi sitaki kumpa nafasi, unajua.
Linaishije? Linaishije?
So kila akiniblock mimi naenda napita, naenda hivi, naenda, anakuja usawa wangu anapiga honi tete.
Tumalizane, tumalizane.
Alikuwa mkaka, mdada, mama.
Mimi sikuangalia kwa sababu sikumwangalia hivi. Yaani mimi nilikuwa naangalia mbele kwa sababu nilikuwa najua anataka ugomvi, afu sitaki ugomvi. Yaani ndio hicho, ukijifunza kutawala hizi hisia, especially hisia zote, ukijifunza kutawala hisia zote unajiepusha na vitu vingi sana,
Na vitu vingi sana.
Kabisa.
vingi sana, vingi sana.
Kuna ukorofi mwingine unaweza kukuta watu wanagombana, ukienda kuwauliza kitu kidogo sana, au muda mwingine kwenye simu tu, kwenye simu tu.
Kidogo Najma.
Yaani mtu umejibu wewe umechelewa kujibu message zake, au labda umeona message yake ukasema hii message nitajibu. Hey, baadaye uje kujibu. Unaambia okay poa basi I'm
Unashushiwa gazeti la maana.
Kidogo sana, kidogo sana.
sorry, hivi na hivi tuendelee. Mama, Yani ndio atashuka, unajikuta sijui nani.
Yes. Yes, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, akaunti yetu ya Instagram to follow @DadazTV Show. Tumeuliza, je, ni sahihi kumnunia mwenza wako mbele za watu? Jius anasema ikiwezekana mnuno unatembea. Lakini Nesta Loveness anasema aisee, mimi nahisi ni sahihi sababu anakuwa kakuuzi binafsi, inanitokeaga ninanuna mnuno mkubwa. Lakini Slea naye anasema hapana, sio sahihi. Nuna ibaki kuwa siri yenu wawili tu, uonyeshe watu iwasaidie kitu gani.
Kabisa.
Cute na anasema sio sahihi hata kidogo. Teddy Katala anasema mimi siwezi kugombana na mtu yoyote hadharani na naona si sahihi. Lakini Umbea Mtamu OG anasema inapobidi aisee, hakuna namna. Anet Classic anasema inawezekana, kwa nini ujifanye kwa watu unampenda na ikiwa ndani mnanuniana, mnune uwe kote kote. Hiyo anasema. Kwa anasema yes.
Mnuno hadharani.
Tuna nguvu kubwa sana na Coca-Cola ambayo inatupa pamoja na Soft Plus, wote wanatupa nguvu kubwa sana. Coca-Cola inakuambia kwamba kila ukienda kula msosi wako Coca-Cola pembeni.
Na Christmas hii unataka kunywa nini?
Kwa hiyo holiday spirit, sijui holiday inakuja kesho kutwa, Christmas ishaanza. Coca-Cola hakikisha kwamba ziko pembeni kila ukiwa unakula msosi wako, especially Christmas Day ile. Pale pilau maana halitakosekana, pilau likiwa pembeni hapo na Coca-Cola, yani linashuka yani vizuri kabisa, yani vizuri vizuri na Coca-Cola.
Pilau bwana la Christmas na Coca-Cola. Hatari sana.
Hatari sana. Tunarudi na soga ya pili, lakini endeleeni kutumia maoni yenu. Tukirudi tutayasoma mengi sana.